Kuwa nasi moja kwa moja tunaingia kwenye kikao chetu cha Kiswahili. Niko na Njeka Jackson hapa. Hujambo rafiki yangu?
Sijambo.
Naweza, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Njuguna.
Unaweza rejelea haya maneno nyuma yangu?
Ni sawa.
Haya, kurundu kungu na ndungu wala njugu za mzungu kwenye ukungu.
Kurungu ndungu ya nugu wala njugu za mzungu kwa nugu.
Jaribu tena, jaribu.
Kwenye pilka pilka zangu za kuwatafuta vijana waliobarikiwa na talanta hapa nchini, nilijipata kwenye chuo cha kiufundi cha NIBS. Nilipatana na kijana mtaalamu wa Kiswahili Kelvin Mwangi.
Majina yangu naitwa Kelvin Mwangi Kariuki Wamboi. Mbali kuwa mimi ni mwanafunzi katika chuo cha NIBS, pia ni mimi ni mwanahabari katika NIBS TV na pia mimi ni mwanahabari katika NIBS FM. Accent yangu kuwa ya Mombasani ni kuwa mimi naweza sema mimi nilizaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa na nimeweza kusomea Mombasa. Hapa tu ndo nimeweza kusomea hapa NIBS katika masomo yangu ya juu kidogo. Wanahabari kama kusoma habari kwa mfano unaweza anza haya, mtazamaji, inapofikia saa 3 asubuhi ni wakati mwafaka wa kuweza kupata habari za NIBS TV, ukiwa utakuwa unapelekana nami Kelvin Mwangi hadi tamati.
Nilitaka pia kujua mbali na kuwa mwanahabari ama kuna jambo lingine anafanya.
Ndio kuna mambo mengine ambayo unaweza kujihusisha nayo. Kwa mfano najihusisha na makala kama ya KITAJULIKANA. Niko na makala kama ya KITAJULIKANA ambayo yanaenda hewani kila siku ya Jumamosi na Jumatatu katika pale NIBS TV. Kuna KITAJULIKANA, kuna Mwanga wa Lugha. KITAJULIKANA inahusiana tu na mambo na vitanzandimi, sentensi ambazo zinatatiza watu hapa nje. Kwa hivyo sasa huyu Gawadi ndo sasa katika mtandao wa Twitter jibu ambalo niliweza kupata niliambiwa ni Kevo na Brayo. Kwa hivyo neno ambalo ni sahihi zaidi ni Gawadi na kinyume chake sasa ni Chapakunga. Mwanga wa Lugha tunahusisha, tunajaribu kuelimisha watu ambao wako pale nyumbani ambao pengine hawajui Kiswahili, pengine hawaelewi maneno mengine. Kama kwa mfano tunaweza tutoa nini mfano kwa jina kama Gawadi. Wengine wetu hatujui Gawadi ni mtu wa aina gani. Ndio. Gawadi tunaweza sema ni mtu ambaye anadanganya, ambaye anatoka kwa ndoa. Ndio. Kusoma habari, naweza sema kusoma habari, nilianza kusoma habari nikiwa darasa la 8. Nilianza kusoma habari pale darasa la 8 pale Barani Secondary School, ambapo nilikuwa na mwalimu anaitwa Dorin Kadhi. Yeye ndo alikuwa ananiandikia habari. Sikuwa na uwezo wa kuandika ile habari. Na ambapo nilikuwa naandikiwa ile habari, nilikuwa naisoma kila siku kwa gwaride pale shuleni. Kila siku ya Jumatatu na kila siku nazisikia. Mbali na mimi kuwa mwanafunzi na mwandishi wa habari, bado mimi ni muuzaji, nauza spare za magari, niko na huo ujuzi. Unaweza nipata pale katika wakati wenye siko kwa habari, unaweza nipata pale dukani. Yeah. Biashara si mbaya, lakini ni kung'ang'ana tu. Unajua uchumi wa Kenya venye COVID imekuja, kung'ang'ana tu. Kama mzazi naweza sema kama babangu. Babangu ameweza kunisupport sana, ameniambia chenye unataka kusoma kufanya ndio nitakusaidia uweze kukifanya.
Ananisimulia ya kwamba miaka 5 anaona atakuwa wapi.
Kwa muda wa miaka 5 hivi naweza sema anajiona mahali mbele kidogo, kwa sababu nitaweza kuwa na programu kama 3, 4, 5 hivyo ambazo zitaweza kuelimisha wananchi. Kama mwanahabari, TV yenye ambayo unaweza taka kufanyia kazi hapa nchini Kenya ni Citizen. Citizen pale Nipashe, naweza patiwa ile fursa ya kuleta habari kama za saa 1 hivi, naweza furahia sana. Nimrod Taabu, Swale Mdoe, wale. Katika ulimwengu unaweza taka kufanyia kazi redio idhaa ya Kiswahili, na kuna pia TV ya nini BBC Swahili, huko naweza taka kwenda. Hapo ni ukweli, kuweza kubalance haya mambo matatu ama manne, lazima kwa kweli uweze kujua kwa huu wakati nafanya hili jambo, kwa huu wakati nafanya hiki, kwa huu wakati nitakuwa najifunza hiki. Lazima uweze kubalance. Unaelewa, leo nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi, leo nitakuwa pale studio nafanya KITAJULIKANA, kesho nitakuwa na habari, namna hiyo.
Nilitaka pia kujua ama kunazo changamoto anazozipitia.
Changamoto zipo haswa katika lazima ukue katika nini kituo. Kwa mfano mimi nikileta habari za saa 1 asubuhi lazima nikuwe nimefika kwa kituo kitu kama saa 10 za usiku, nitayarishe zile habari, ndio ifikapo saa 11 nimejitayarisha, nimeingia pale studioni na msubiri wale waelekezi wangu, wananielekeza vizuri na rekodi habari na habari mnazisikia. Kama kutolea shukrani, naweza taka kutolea shukrani mwalimu wetu wa, naweza sema ni wa studio ambaye huwa ananielekeza zaidi, anaitwa Bwana Jackson Jeka. Ananielekeza zaidi, ananiambia hapo tunaweza fanya hivi, hapo ukienda DFCV pale jioni venye ulikuwa umefanya hivi jana, fanya hivi leo. Ni sawa sana, nashukuru sana. Ni sawa sawa, asante.
Nikiripotia makala ya Talanta na Vijana, jina langu ni Kevin Rwamba.